Visokolo kunywa atakufa na mvinyo, akindekeza mtonyo atakufa na minyoo. Hiyo ni kauli yangu. Kama kawaida, maisha kwenda, maisha kurudi, na kuletea kitu kizuri zaidi sana. Mimi kama mimi Mr. Apito, Elochos Moves pamoja na Kuza Team pamoja na Global Media, wote kwa macho kodo tunafuatilia SADI TV. Endelea kubaki hapo ili nawe pia upate mautamu ambayo tunayapata kwa SADI TV, maana SADI TV ni kubwa kuliko vile unavyofikiria, ni kubwa kuliko kichwa changu. Naona zawadi.
Mambo vipi wapenzi watazamaji wa SADI TV, aliyoko mbele ya mwewe ni Scholastica. Tuko na makakazi hapa, tulizoea sana kuwaona ila siku hizi wamepotea sana. Vipi kaka?
Ah, fresh.
Uko poa?
Ah, niko poa.
Kitu gani kimekupoteza hasa kwenye game?
Ah, unajua management zinaboa zaidi sana.
Afu game yenyewe ilikuwa Solution Music kama sikosei hivi. Yaani umepotea kabisa. Shida nini?
Ah, unajua vitu vya kupelekeshwa mimi waga sitaki.
Umepelekeshwaje?
Ah, unajua management wa mimi ndo nafanya kazi yangu. Sasa ukitaka kunipelekesha, mimi nafanya kazi, wewe unakuwa nikutoa ili utegemee kesho upate. Sasa unakuwa unanipelekesha wakati mimi nafanya kazi yangu, naumiza kichwa changu, afu unakuwa unahitaji kunipelekesha. Kwa hiyo inakuwa kama inaboa hivi.
Kwa hiyo wamekupelekeshaje hasa? Ndio natakiwa tujue. Walishindwa kukupa hela ama vipi?
Ya, mimi nilikuwa na kazi zangu ambazo nilikuwa nimeziandaa. Ya, mimi nilikuwa kama kiongozi mdogo kwenye Solution. Baada ya kina Romsa kuondoka, tulikuwa tumebaki sisi. Kipindi tuliingia Solution tulikuwa B. Ya, kina Romsa kuondoka tulikuwa tumebaki A. Tulikuwa tumeamini nilikuwa yani kiongozi wa chini. Tulikuwa tumeandaa kazi, mimi ndo nilikuwa jaji mkuu wa kuandaa kazi. Kwa hiyo tulikuwa tumeandaa kazi zangu. Yani nafasi ya kuziachia, management analeta mambo yake, tufanye kazi ambazo anahitaji yeye. Alafu kuja kuangalia kazi zake ni za kitoto. Na kazi hapa kambini watu wanafanya kazi ambazo zishakuwa kivile. Sasa nilikuwa naona kama vile wanataka kutupelekesha yani kivyao, nikaamua niachane nao, nifanye kazi yangu ambayo itaniinua mimi hapo mbeleni.
Kwani kipindi kile walivyokuwa na wakupelekesha kama wewe, hiyo hela zao walizokuwa nakupa, je, zilikuwa zinakutosheleza ama ukutaka kuendeshwa tu?
Za kwao mwanzoni zilikuwa zinanitosheleza, lakini ilipofika nafasi zikawa zinaboa. Nikachukulia tu ili nilikuwa nipo serious na kazi. Sikufuata hela, sikufuata nini, hamna. Mimi nilifuata kazi. Kwa hiyo nilikuwa nachukulia simple tu. Lakini mwisho wa siku kuona kazi wananiumbisha afu mshahara wenyewe unaboa, nikamwona achane nao nifanye kazi yangu kivyangu mimi.
Okay, vizuri sana. Kwa hiyo sasa hivi wewe kama wewe gisi unafanya kazi yako, sasa hivi uko kwenye hatua gani ya kazi yako?
Nipo kwenye hatua nzuri. Nimefungua lebo yangu inaitwa Flower Gang. Flower. Nipo na dogo hapa anaitwa hapa la Madidi Staga. Na tulikuwa na dogo alikuwa anaitwa Black OG, tayari shakuwa Marekani. Ya, sasa hivi tumebaki wawili tunafanya kazi na tupo fresh na tutafika mbali. Ya.
Kwani tokeo ulivyompata huyu dogo hapa, kitu gani ambacho ulifurahiwa nacho mpaka ukaweka kwenye group lako?
Ya, cha kwanza dogo anajua kazi. Ndio kitu cha kwanza ambacho nimemkubali, dogo anajua kazi. Na cha pili dogo analeta vitu fulani vya maendeleo ya kundi. Na yani ni vitu ambavyo vinanipa tumaini ya kufika mbali kifupi yani.
Okay, vizuri sana. Vipi kaka?
Ah, poa tu.
Uko poa?
Niko very well simple.
Kabisa.
Ah, no.
Unaimba hip hop ama unaimba kawaida?
Mimi katika swala la mziki waga mimi nachanga.
Unachanga.
Yeah.
Hip hop kote unapiga.
Napiga.
Kitu gani kilikupushi hasa ukaambatana na huyu bro?
Acha kwanza nipumue. Unajua katika maisha kwenye kunatokaga mtu maisha mtu ajuage. Unaona katika kuzunguka kwangu nishagawahi kuzunguka sana tu kama alivyokuimbia Fonda TZ. Unasikia? Nishazunguka kote lakini sijapata chochote. Ila kuna sehemu hii moja inamfanyaga mtu aibuke kwa kupitia brasa hapa na mimi nikaibuka, unaona. Kwa hiyo mimi maisha yangu mimi alikuwaga chini sana kimziki. Nishaga jiunga na kundi nyingi sana. Nishaga jiunga na Panado Genge, nishaga jiunga na kundi nyingi tu. Unaona? Mimi kujiunga na Panado Genge ila kulijitokeza vitu fulani vikanituma mimi natengana na Panado Genge. Unaona? Mimi nilikuwaga nampenda sana rafiki yangu ambaye anaitwa Griz.
Yuko wapi?
Yupo huko kambini. Lakini kuna mambo alijitokeza mimi naye tukatengana.
Kitu gani hicho?
Unajua katika maisha ni kuvumiliana.
Katika maisha ni kuvumiliana kwenye shida na raha. Mkivumiliana kitu kama kwenye kundi, mtawezana. Lakini kama mkuvumiliana, na katika maisha inabidi kama mtu uko kwenye mnajihusisha na mambo ya kundi, inabidi cha kwanza utoe dharau, inabidi cha kwanza uwe mjinga, inabidi ukubaliane na kila kitu cha kundi, utaweza kundi. Unaona? Sasa mimi niliwezana naye kwa kufuatana, mimi nilikuwa najiweka mjinga mkimya sana, lakini mwenzangu kuna vitu ambavyo kumbe walisemaga hivi, ukiwa mwema kwa mtu lakini mtu atakuchukulia kama
Mbaya. Okay, poa. Vipi? Kipaji cha kuimba ulikitolea wapi?
Mimi tokea hapo nyuma mimi nilikuwa mtu ambaye namfuatilia Roma. Ya Roma, yani Roma na Stamina. Ya Hero Stamina nilikuwa watu ambao nawafuatilia sana. Kwa hiyo nikawa ile kufuatilia kuwafuatilia nikajikuta da, mbona piga nyimbo zao fresh tu, mbona naweza? Acha na mimi nijaribu. Nikajaribu yani kwa kanijalia tu nikafahamu kidogo tu.
Hiyo ilikuwa 2000 na ngapi?
Ilikuwa ni 2015 nafikiri ndio nilianza.
Mpaka sasa kwenye game ya kuimba mpaka leo hii.
Ya nipo kwenye game sasa.
Je, wazazi wanakuchukuliaje kipindi wakikuona una perform, unaimba, unashuti hivyo?
Wanachukulia simple tu.
Unaweza kuandika ama wanakuandikia?
Ya kwenye kundi Solution mimi nilikuwa mwandikaji. Hata ukija kuangalia ile Bubala nilikuwa na mchango kwenye ile nyimbo.
Support.
Ya nilisupport kwa maana kuja kuangalia verse ya Mr. Tree. Ya ikele kwa nanyonyi yani achi nilisupport pale kuandika. Ya kama ilikuwa ni verse ziliandikwa pale, zilikuwa ni verse 15. Nilikuwa na zangu verse 7 ambazo niliziandika pale. Unaona? Kipindi aliimba EDWINE pale, mimi ndo niliandika nzima.
I say ushakuwa mbali kimziki mpaka ushajua kuandikia watu.
Ya, ni kuendana tu na kuelewana na watu. Unaona, anakuja kuta unaweza afu anakuja kuomba ushauri kwako. Ukija kuangalia Samchina, mimi ndo nilimwandikia.
Ah, wewe.
Ya Sam. Na baada ya kina Romsa kuondoka, tulibaki tunafanya kazi na Samchina. Mimi ndo nilikuwa namwandikia. Yani atui mada yoyote nini, hapana. Mimi ndo nakaa mwangu namwandikia afu nampelekea nimeandika hivi. Na nilivyoandika mimi ndo anafanya vile vile. Na alikuwa anaweza yule msichana, alikuwa anaweza mpaka sasa anaweza.
Hivi Mchina akisikia kwamba wewe unamwandikia na kati huko anavuma kwamba yeye ndo anaandika, hivi anasikiaje sasa?
Nafikiri atajisikia vibaya, nafikiri atajisikia vibaya. Unaona? Atajisikia vibaya, lakini kifupi nitamwomba kwanza samahani. Nitamwomba samahani. Ya na cha pili kifupi tu, yani sio cha pili, kifupi tu. Nilikuwa na mchango kwenye Solution Music na Flower Gang nzima, yani kuanzia nyimbo ya kwanza mpaka nyimbo ya tano ambayo tumefanya, niliandika zote mimi.
Tatizo wanakupelekesha sana na kati wewe ndo kiongozi wao.
Ya shida ni kufuatana na management, ilikuwa ni ndugu zao. Kwa hiyo wakawa wamefuata mkumbo wa ndugu zao, ndo shida. Ya.
Okay, kama unavyowaona wakaka wanasema kwamba management ndo anawasumbua sana. Kama wewe ndo boss, inatakiwa ufocus sana na kuendelea kwenye kuwasimamia watu wako kimziki zaidi, maana endapo utakapofeli wenyewe utawazubaisha zaidi. Endelea kutufuatilia, ni Scholastica, nyuma ya kamera yupo kaka.
Hi guys, habari zenu, mnaendeleaje jamani? Poleni na majukumu ya kila siku na mitikasi mingi ya mitaani mnayopitia. Ya, mimi kama Chocolate TZ nafuatilia Sadi TV, napata vitu vizuri. Alafu kuna mambo mengi mazuri yameandaliwa jamani. Yaani kama unataka update zetu, matukio, heka heka, mikiki, mitikasi yote unayapata hapa Sadi TV. Usisahau kusubscribe, ku like na ku comment.